Wananchi wilayani Kakonko mkoani Kigoma wameipongeza serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mwenyekiti wa CCM Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuboresha miundombinu ya afya. Hayo wameyasema walipokuwa wakizungumza na gazeti la Uhuru.
Tunamshukuru Mama Samia Suluhu kutuletea hospitali ya wilaya hapa Itumbiko, sababu mimi nazalia kwa operation, nilikuwa nahangaika kwenda kule Mganza. Sasa hivi huduma hapa karibu ipo. Namshukuru sana Mama Samia Suluhu.
Namshukuru sana Mama Samia kwa kutujengea hospitali nzuri. Sasa hivi tunapata huduma bora. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunahangaika sana, lakini kwa sasa hivi hatuhangaiki. Huduma ni nzuri sana. Kwa mfano kama x-ray, ultrasound na mengine mengi sana. Tunamwahidi kumpa kura.
Kwa upande wake Patrick Francis ambaye ni muuguzi mfawidhi katika hospitali ya wilaya Kakonko amesema kuwa serikali ya Chama cha Mapinduzi CCM inaendelea kutatua changamoto zinazowakabili wananchi na kuzipatia ufumbuzi kwa kuendelea kuboresha miundombinu mbalimbali.
Kwanza kabisa nishukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa huduma ambazo tunaendelea kuzipata mpaka sasa. Kwa kweli ametuwezesha kuwa na hospitali ya wilaya katika wilaya yetu ya Kakonko, kwani hapo awali hatukuwa na hospitali ya wilaya na tulikuwa tunatumia kituo cha afya Kakonko kwa kutoa huduma mbalimbali ikiwemo huduma za kama hospitali ya wilaya. Muda mfupi uliopita tulipata kiasi cha shilingi milioni 800 ambapo ilikuwa imelenga ujenzi wa hatua majengo matatu, ambapo mpaka sasa jengo la kulazia maiti lishaanzikwa hatua za mwanzo, lipo kwenye hatua za msingi. Jengo la walkway, yaani watembea kwa miguu, pia tupo katika process na ujenzi unaendelea pia, na jengo la upasuaji kwa hatua zinaendelea. Kwa kweli tunashukuru kwa huduma zote muhimu zote zinaendelea mpaka sasa. Tuna theater ya wazazi ambao mpaka sasa tunaendelea kufanya operation na leo tumefanya operation kama tatu. Kwa kweli tunashukuru sana, tunashukuru sana.
Nikiripoti kutoka hapa wilayani Kakonko mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas.